The Globe Documentary.
Leo hii nimeamua kukuangazia na kukuletea ukaribu na ufasaha mbalimbali na matukio usiyojua ya uhalisia wa dunia hii unayoishi na mambo makuu usiyoyajua. Leo hii nataka kukusimulia historia ya nchi moja toka hapa barani Afrika ambayo ni Kenya. Kulingana na siasa, utamaduni, viongozi mbalimbali, mbuga za wanyama, wakiwemo na matukio mengine mengi. Nimefanya utafiti wangu kwa kina kirefu na kaongeza na maarifa yangu ambayo niliyapata hapo shuleni na maisha yangu ya asili, ya hadithi, ya vipindi kwenye televisheni na vitabu mbalimbali nimevisoma vilivyoutemsha ulimwengu kwa jumla. Kenya ni nchi mojawapo ya Afrika Mashariki iliyoko katika ikweta na kandoni wa bahari ya Hindi. Waingereza nao wanaita Indian Ocean. Inapatikana na nchi kama za Ethiopia, Somali, Tanzania, Uganda na Sudan. Kenya ina majiji makuu ikiwemo capital city ambayo ni Nairobi, na taswira yake yenye majengo ya kitaaluma ya kisasa mno, yenye kina kirefu mithili ya mnara wa Babeli. Mengine kama Kisumu, Mombasa, Nakuru, Eldoret na zingine mingi. Nikianza kusimulia leo hii itanichukua takriban siku nzima. Uhalisia wa neno Kenya lilitokana na mlima Kenya. Kwa lugha inayoeleweka kwa urahisi huwa tunaita Mount Kenya. Na ilitokana na Mreno mmoja au Mjerumani mwenye uhalisia wa Ujerumani. Jina lake si mara ya kwanza umelisikia, bali ni mara kadha wa kadha. Johann Ludwig Krapf alizuru mlima huu katika karne ya 18 akiwa na wenzake wakikwea mlima. Hungarian explorer Samuel and the British geologist John Walter Gregory ndio waliokuwa wa kwanza kuufikia mlima.
The Globe Documentary.
Kenya ni baadhi ya nchi tawala zilizotawaliwa na wakoloni wa Uingereza mnamo mwaka wa 1495 hadi mwaka wa 1920. Uhuru wa Kenya ulipatikana miaka 1963 kwa mabano 1963. Chama tawala cha uhuru kilikuwa ni Kenya African National Union kwa mabano KANU. Kiongozi wake alikuwa ni Mzee Jomo Kenyatta. Aliongoza chama hiyo baada ya kunyakua uhuru kutoka kwa wakoloni hadi mwaka wa 1974 wakati umauti ulimpata bila ya dhihaki. Alikuwa ni kiongozi shupavu aliyepigania nchi yake kikweli, alikuwa mzalendo mwema. Unaposikia Kapenguria 6, najua si mara ya kwanza neno hili kupitia sikioni mwako. Tukisema Kapenguria 6, tunawakumbuka kina Bildad Kaggia, Kungu Kuruma, Jomo Kenyatta, Fred Kubai, Paul Ngei na Achieng Oneko. Walishikwa na kufungwa gerezani mwaka wa 1952. Ni pigo kubwa lisilosahaulika na Wakenya. Taifa kwa jumla lililia, wanaume kwa wanawake, pia watoto. Wanaume walisahau msemo usemao, mwanaume hufumbika hisia, machozi ya mwanaume hayapaswi kuonekana mbele ya majabali ya maisha. Usia wa mama waliutupilia mbali. Ndugu zangu wa Afrika wa Kenya walipozua rabsha, walikutana na mitutu ya bunduki ana kwa ana kwenye vifua vyao. Damu isiyo na hatia ilimwagika sana Afrika. Mali za Waafrika wenzangu zilinyakuliwa kimabavu, si mashamba na mashamba ya maekari, wanyama na kutozwa kodi ya juu sana, na kipato wanachoingiza ni kidogo sana. Maumivu, dhiki, manyanyaso, ghasia yalifika kikomo na wazungu kurudi ughaibuni.
The Globe Documentary.
Tukiachana na hayo, msikilizaji, baadhi ya vitu ambavyo vinaweka Kenya kuwa na uhai. Kenya ina zaidi ya mbuga za wanyama pori 50, misitu iliyojawa majoka, wanyama wakali, wadudu, ndege wa angani na wengine wengi wa mabashelo.
Kwenye urembeshaji wa nchi, Kenya naye inajinyakulia nambari 1 kwenye bonde la Ufa, lugha ya Kimombo wanaita The Great Rift Valley. Inasemekana na wanasayansi baada ya kupima miamba tofauti tofauti. Bonde hilo limekuweko zaidi ya miaka milioni 25 iliyopita hadi sasa. Mimi na wewe hatukuwepo, babu wala nyanya pia. Ni stori iliyohifadhiwa kwenye vitabu na mtandao wa kijamii ndiyo inayotupa taswira kamili. Bonde lingine la Ufa linapatikana kaskazini mwa Syria, kusini mwa Asia mpaka kati mwa Mozambique, Afrika Mashariki. Kenya kwenye ustaarabu wa makabila, Kenya inanoga kwa zaidi ya makabila 60 zinazoongewa Kenya. Kiswahili nacho ndicho kimetawala kila nyadhifa ya mhemko wa Kenya, ikifuatiwa sana kwa ukaribu na Kiingereza. Kikuyu na Luhya ndiyo baadhi ya lugha kubwa na ina wazungumzaji wengi sana Kenya.
The Globe Documentary.
Mount Kenya ama Mlima Kenya ndio wa pili Afrika kwa urefu. Ina zaidi ya mita 5199, huku Mount Kilimanjaro ikijinyakulia kwa nafasi ya kwanza kwa urefu wa Afrika kote. Kenya imejijazia sifa tele ikiwemo hiyo wanayoita kwa lugha ya Kiingereza Scenic Landscape and Vast Wildlife Preserves. Nchini Kenya kuna zaidi ya watu milioni 54 kutokana na hesabu iliyofanywa mwaka wa 2019. Wazungu wanainakili Kenya kama the world best safari destination with 50 epic national parks and reserves that are home to the wildlife.
The Globe Documentary.
Kwa leo acha nikomee hapo. Wahenga walisema kilicho na mwanzo hakikosi budi kuwa na mwisho. Kwa machache na ujuzi ambao nimepata kwa kufunulia baadhi ya mafumbo ya nchi ya Kenya usiyoyafumbua mwenyewe. Nimeishi kwa hii dunia si miaka mingi, lakini napata kichwa kinaguna sana. Mwishowe naishia kusema siku zote, mtoto wa Kiafrika ndiye jamii ya Afrika. Kipaumbele cha mafanikio ni uvumilivu, heshima na kumtanguliza Mola mbele. Liwalo na liwe. Ni mimi Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii. Nifate kwenye mitandao yote ya kijamii kama The Globe Documentary. Subscribe kwa hii channel. Nahitaji sapoti yako sana. Asante. Tukutane tena kwenye simulizi nyingine.